Haleluya.
Amen.
Somo langu linasema hali ya kiroho.
My sermon is entitled Spiritual Situation.
Hali ya kiroho au matatizo yatokanayo na hali ya kiroho ya ardhi.
Spiritual situation. Problems that come from the spiritual problem of a soil.
Matatizo yatokanayo na hali ya kiroho ya ardhi.
Problems that come from the spiritual problem of the soil.
Matatizo yatokanayo na hali ya kiroho ya ardhi.
Problems that come from the spiritual situation of the land.
Wow, thank you Jesus. Tukisoma kitabu cha Ezekiel sura ile ya 16.
The book of Ezekiel, chapter 16.
Sasa hii hali ya kiroho au matatizo yanayotokana na hali ya kiroho ya ardhi, nitajikita sana kwenye sosi yako ya kuja duniani.
This spiritual situation or the problems that comes along from the spiritual situation of the land, I'll engage on the source of you coming to the world.
Nitajikita au nitajielekeza zaidi kwenye namna ulivyokuja duniani, ile ardhi iliyokupokea siku ya kwanza, ile ardhi ulipotoka kwenye tumbo la mama ikakupokea.
I'll engage myself on the manner of how you came to the world, the land that received you the first day, the land, when you came from the mother's womb and received you.
Unajua kila mtu anayezaliwa
You know, each person that is born,
anakuja kwenye majira mapya.
they come into new seasons.
Yes, hear this.
Sikiliza.
Kwenye ulimwengu wa roho
In the realm of the spirit,
ni mpana.
it's very wide.
Kuna watu wanaoishi kwenye ulimwengu wa roho ambao walizaliwa wakafa.
There are people who exist in the realm of the spirit that were born and they died.
Watu wanaokufa hapa duniani wote, kina Mwalimu Nyerere, kina Baba TB Joshua, kina wote wakifa, kinachozikwa ni miili, inabaki kwenye mavumbi kwa sababu mavumbini ilitoka.
People die in the world. Nyerere, TB Joshua, all of them, they died. What is buried is the body. It remains in the dust because it came from the dust.
Lakini ile roho inarudi kwenye ulimwengu wa roho ilikotoka mara ya kwanza.
But the spirit, it returns in the realm of spirit where it came from.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna partition, kuna maeneo tofauti.
In the realm of the spirit, there are partitions. There are different areas.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna jehanamu ya moto ambayo bado inachochewa, haijaanza kufanya kazi mpaka leo.
In the realm of spirit, there's Jehannam that has not yet started functioning.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna kuzimu ambayo inafanya kazi sasa hivi.
In the realm of the spirit, there's hell that is functioning right now.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna ufalme wa giza ambao ufalme wake ni shetani.
In the realm of spirit, there's kingdom of darkness. And the king is Lucifer.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna ufalme wa mwanakondoo ambao ufalme wake ni Yesu Kristo.
In the realm of the spirit, there's the kingdom of the Lamb, and the king is Jesus Christ.
Na kwenye ulimwengu wa roho kuna ufalme mkuu na kiti cha enzi ambaye kiongozi wake ni Mungu Baba.
In the realm of spirit, there's great kingdom, and the throne, and the leader is God the Father,
Na kuna mji wa watakatifu ambao na sasa unafanya kazi, ambao wanaokufa wanaomjua Mungu wanaenda pale kuhifadhiwa, kukaa wakisubiria hukumu ya mwisho ili kuhukumu.
and the city of the saints, which is functioning up to now. Those who die, knowing God, they go there and kept, waiting for the last judgment to be judged.
Amina.
Amen.
Lakini vile vile kwenye ulimwengu wa roho kuna eneo linaloishi
But the same, the realm of spirit, there's a location that exists.
watoto au watu ambao hawajazaliwa duniani.
People who are not yet to be born,
Wao wana eneo lao.
they have their own location.
Ni kama vifaranga vya kuku vichanga ambavyo vina banda lake maalum na huwa limefungwa sana, lakini wakianza kuchangamka wanahamishwa banda, wanaanza kuonekana.
It's like the chicks, they have their special house and it's ready shut. When they are active, they are moved to another location.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ambao wanaishi kule, hawajawahi kuzaliwa hata sehemu yoyote, wako kule kwenye ulimwengu wa roho wanakaa.
In the realm of spirit, there are people that exist. They have never been born in any place. They exist in the realm of spirit.
Na kule kule kwenye haya makundi mawili, kati ya kuzimu na mji wanaokaa watu wa Mungu unaitwa mji wa Ibrahimu au kifuani mwa Ibrahimu.
But the same realm of the spirit, in these two groups, between hell and the city of the saints, called the city of Abraham, or the chest of Abraham, bosom.
Hapa wanaenda makundi mawili, hao walizaliwa na walipokuja duniani,
The two groups, those ones were born, when they came to the world,
walichokifanya duniani, wanaporudi kwenye ulimwengu wa roho ndio kinawaamua waende kuzimu au waende kifuani mwa Ibrahimu.
what they did in the world, when they returned in the realm of spirit, they decide should they go to hell or to Abraham's bosom.
Lakini hao ambao hawajazaliwa wenyewe wanakaa sehemu yao.
But those who are not yet born, they have their own location.
Mtu anapozaliwa
When a person is born,
anatoka kwenye uwanda mkubwa
it comes from a very big area that has no limitation.
usio na mipaka, alafu anapita kwenye lango ambalo anapotoka nje anakutana na kauwanda kadogo kanakoamua majira, muda, miaka na nyakati.
They go through a gate. When they come out, they meet in a small location that decides season, time, Years and times.
Ni sawa
It's like
na utoke huku nje, si unatembea kokote, alafu unaingia kwenye mlango wa kanisa.
you can walk anywhere.
Unajua hapa ni padogo, huwezi jiachia, eh?
Then you enter church door. Yes, more you can't release yourself.
Sasa ulimwengu wa roho ni kama huko Afrikana kote huko unaweza kutembea.
The realm of spirit. It's like all Africana, you can walk.
Sasa ulikuwa unajiachia unaenda tu. Alafu ghafla unaingia kwenye lango hili pap.
Immediately, you enter the gate.
Alafu ukija humu
When you come inside,
unaambia utaishi humu humu tu.
we told you only live here all your life.
Kwa hiyo maisha yako, kula yako, kutembea kwako, outing zako ni humu humu tu, uruhusiwi kutoka.
Or you eat, you're walking, just inside the church.
Unakuwa umebanwa muda, umebanwa eneo na kila kitu.
You are locked in one place.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa
When a child is born,
anatoka kwenye uwanda mkubwa wa ulimwengu wa roho, alafu anakuja kwenye sehemu yenye kumpa muda, majira na nafasi isiyovuka, yenye mipaka.
they come from a very large plane in the realm of spirit. They come into a place that will give the child time, seasons, and a position that you can't cross over that has boundaries.
Na anapoingia tu duniani, kitabu chake kinaanza kufunguka kurasa ya kwanza.
Once they enter into the world, in the world, the book starts opening from first page. Let's go back.
Kwa unapodili na mambo ya kiroho kwa habari ya ardhi na hali au tabia au matatizo yanayotokana na hali ya kiroho ya ardhi, nataka nidili sana na wewe mtu, wewe,
When I deal with spiritual situation concerning the land or character or problems that comes along spiritual situation of the land, I want to deal with you as an individual, you as man and woman.
hali ya kiroho inayogusa maisha yako tangu siku uliozaliwa.
Spiritual situation that touch your life since the day you were born.
Uko tayari?
Are you ready?
Eh? Na ukinisikiliza vizuri utanielewa.
If you listen keenly, you'll understand.
Lakini usiponisikiliza vizuri huwezi elewa chochote leo. Ezekiel sura ya 16 kuanzia mstari ule wa kwanza, lakini wa tatu, point yangu iko mstari wa tatu.
Ezekiel chapter 16, from verse 1.
Amen. Ezekiel sura 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Ndio.
Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Kusema. Naam. Useme. Ndio. Ndio. Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako. Kuzaliwa kwako, kuzaliwa kwako,
Your birth, your birth,
kuzaliwa kwako. Rudia mstari wa tatu.
your birth,
Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako
Ndio. Hivi asili yako na kuzaliwa kwako.
your origin and birth,
kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Sasa asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
your origin and your birth comes from the land of Canaan.
Nchi.
Land.
Wengi tunajua maana ya nchi ni nini.
We know the meaning of land.
Nchi ni kipande cha ardhi chenye mipaka halali ya kisheria.
Land. It's a part of the land that has legal boundaries from the law.
Kwenye Biblia ya Kiingereza, wasomi wa Biblia ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, wakaomba, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi yao.
The English Bible. If my people who are called by my name, if they humble themselves and turn from their wicked ways, they pray, I hear from heaven, I'll heal their land.
Biblia ya Kiingereza haisemi I will heal our what? Our nation. No, inasema I will heal their land, not their nation. There is the difference between nation and the land.
Ni tofauti ya taifa na ardhi. Nation.
Taifa ni mkusanyiko wa watu waliokubaliana kiutaratibu na kiutawala na kiuongozi na kisheria.
It's a gathering of people that have agreed protocol to leadership and according to the law.
Amina. Na taifa linaweza kuwa ndani ya nchi moja pakawepo mataifa mawili, kama ilivyokuwa nchi ya Misri ina taifa la Wamisri na ina taifa la Waisraeli lenye uongozi na taratibu zao na tawala zao, lakini wanaishi kwenye nchi ya Misri ndani ya taifa la Misri.
Amen. Nation can be inside one country. There can be two nations in one country. Like you had Egypt, it had Egyptians and Israelites. The leadership, the procedures, leadership, but they live in Egypt.
Lakini hili ni taifa lingine linakaa ndani ya nchi ya taifa lingine na kwenye taifa lingine.
Inside the nation of Egypt. But it's a different nation that lives inside another nation, but in another nation.
Kwa hiyo Mungu wakati anaitoa Israeli, alikuwa analitoa taifa lenye uongozi, lenye utaratibu na sheria na kanuni, lenye mabunge yake, lenye kiongozi wao, lenye mahakama zao, lakini linakaa ugenini.
When God was delivering Israelites, He was pulling out the nation with their own leader, their protocols, laws and principles. It has their own parliament. It has their own leader. It has their own courts. But it's living in the foreign land.
Sasa unaposikia kwamba Mungu akasikia kutoka mbinguni, akaponya nchi yao.
When you hear God heard from heaven, He healed their land.
Anasema umezaliwa katika nchi ya Mkanaani.
You are born for the land of Amorites.
Kumbuka huyu anayeambiwa hivyo ni Yerusalemu, lakini ametokea kwenye nchi ya Mkanaani.
The one being taught is in Jerusalem. He comes the land of Canaan.
Anaenda mbali zaidi kumwelezea baba yako alikuwa ni Mhiti aliyetokea kwenye nchi ya Mkanaani, na mama yako alikuwa Muamori aliyetokea kwenye nchi ya Mkanaani.
He goes beyond to explain that your father was an Amorite and the mother was a Hittite.
Maana yake Mungu anazungumzia hali ya kiroho ya nchi aliyozaliwa huyu, hali ya kiroho inayotengeneza tabia fulani.
God is talking of spiritual situation of the land where this person was born. Spiritual situation that creates certain character.
Hali ya kiroho inaweza ikakupa hata mawazo tofauti.
Spiritual situation can give you different thoughts.
Sehemu ya kwanza ambayo ilipata damu yako ndio sehemu ambayo maisha yako, hali ya kiroho ya lile eneo ndio inakufuata popote ulipo.
The first place that received your blood, the first place of your life, the spiritual situation of that place, it follows you wherever you are.
Mwanzo wako ulipoingia kwenye majira mapya, kwenye ulimwengu mpya,
Your beginning. When you came to new season, into the new world, where did you drop?
ulidondokea wapi? Kwa nini wanakuuliza passport yako ni ya wapi?
What is your passport? Where is it from?
Swali lingine, umezaliwa wapi?
Another question, where were you born?
Na sasa hivi unaishi wapi?
Where do you live now?
Asili ya nchi yako. What you are original?
The origin of your land.
Birth original.
What is the origin?
Asili ya nchi yako uliyozaliwa ni wapi?
The origin of your land where you are born.
Anasema mimi ni Kigoma, Tanzania.
You say Kigoma in Tanzania.
Passport yako ya wapi? Ya Marekani.
Where's your passport from? In America.
Na sasa unaishi wapi?
Where do you live now?
Naishi Norway.
I live in Norway.
Hali ya kiroho ulipozaliwa inaweza ikaamua hatima yako.
Spiritual situation of where you are born can decide your destiny.
Jifunzeni nyie mlioko huko nje kuwaleta watoto wenu nyumbani ili wajue kabisa asili ya kuzaliwa kwako wewe yatoka katika nchi ya Tanzania.
Learn, you people in foreign countries, to take your children home, to know the origin of your father, to come from the country of Tanzania.
Wako kule, lakini roho inayowatesa ni hapa.
The spirit that is tormenting them is here at home.
Roho ya mahangaiko ni hapa.
The spirit of wandering is here.
Maroho ya Tanga yako hadi huko.
The spirit of Tanga is even in foreign countries.
So kuna roho zinamdai.
The spirit that are claiming for them.
Uliza asili, hali ya kiroho.
The origin. Spiritual condition.
Alipozaliwa
Where she was born.
inamfanya awe na adabu.
It makes them to be respectful.
Hata akiona mtu mzima kwenye TV, mama hayo, mama hayo. Kwa nini? Kwa sababu alipotokea huko kwa kina imani huko, hata wamesoma mpaka digrii 3, ile testi yake ya ukijijini haiishi.
They kneel and humble because of their origin. If they have three degrees, their origins can never disappear.
Hata aongee kizungu atakandamiza tu.
If they speak English, see in Jesus' name.
Lazima tukomboe uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu.
We must redeem woman's seed in Jesus' name.
Ukikomboa uzao wa mwanamke umekomboa taifa, umekomboa ulimwengu, umekomboa Afrika.
When you redeem woman's seed, you have redeemed nation. You have redeemed the world. You have redeemed Africa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, glory to Jesus.
Amen.
Amina.
Amen.
Yes. Unajua kuna vitu usijiangalie wewe leo.
There are things. Don't look at yourself today.
Kuna vitu unavyovifanya leo vitaenda kuwafanyia hatima nzuri watoto wako.
The things that you are doing today, they create good destiny to your children.
Hawatahangaika kama unavyohangaika.
They won't want as they do.
Lakini hii ya kukimbia kimbia tu natafuta miujiza, manake mpaka watoto wako watakuwa wanahangaika kwa sababu hujawahi kuingia kwenye uvungu na kuwadeliver watoto wako kupitia neno la Mungu lisilogoshiwa.
But this thing of wandering, looking for miracles, until your children be wandering, because you have never been shadow. And deliver your children through pure word of God.
Unagusagusa tu.
You keep on wandering.
Unataka shortcut ya maisha, lakini unawatengenezea watoto wako kitu cha baadaye cha kuhangaika na wao.
You want shortcut of life. Create something.
Lakini kama mnaingia kwenye mizizi ya mafundisho, maana yake unaenda kudili na mzizi.
If you go into the roots of teachings, you are going to deal with the roots.
Wewe unateseka, lakini watoto wako wanakuja kutembea juu ya lami, wanajua kutembea kwenye lami.
You suffer, but your children, they walk on the tarmac road.
Kwa nini? Kwa sababu ushaondoa
They walk on the tarmac because you have cut off the bad roads.
asili ya kuzaliwa kwako.
The origin of your birth.
Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Ndio. Na.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Ndio. Ndio.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
Kitovu chako akikukatwa. Hatuongelei kitovu cha kimwili. Kuna kitovu cha kimwili na kuna kitovu cha kiroho.
Not spiritual navel.
Kuna miunganiko ya lile eneo ulilozaliwa linazuia makusudi ya Mungu kwenye maisha yako.
The spiritual navel, there's connection with the area you're born. It blocks God's purpose for your life.
Hebu unganisha Zaburi ya 139 pale. Uone.
Psalms 106.
Kuna vitu vya kimungu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, lakini vinaharibiwa na hali ya kiroho ya nchi uliopo, vinaharibiwa na hali ya kiroho ya eneo ambayo damu yako ya kwanza iligusa ardhi hiyo,
There are godly that God has placed in you, but it's destroyed by spiritual condition of the land that you are. It is destroyed by spiritual condition. Area where the first blood touched the ground.
ndio vinaharibu.
That's what destroys.
Mungu akikuonyesha ulitakiwa kuwa nani siku ukifika mbinguni, kama kuna mahakama utakata rufaa urudi duniani.
God shows you who you are supposed to be. If there's a court, you ask come back.
Kuna watu vitabu vyenu havijatumika hata nusu kurasa na umri umeenda.
The people, your books have not been used even a half page. And the age is gone.
Mungu kuna vitu alivikusudia, lakini kitovu chako kimekuunganisha na hali ya kiroho ya ulikotokea.
The thing God has purpose, but your love is connected to the spiritual condition of where you came from.
Ndio.
Zaburi ya 139 mstari wa 13 mpaka wa 16.
Ndio.
Biblia inasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu,
Ndio. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu,
uliniunga tumboni mwa mama yangu.
uliniumba tumboni mwa mama yangu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Jinsi ya ajabu ya kutisha. Umeumbwa kwenye tumbo. Mungu amekuingiza mle kwenye tumbo la mama yako, jinsi ya ajabu ya kutisha.
You are formed the womb. God has filled you in your mother's womb in an amazing way.
Maana yake umetolewa kwenye ulimwengu wa roho ukiwa umebeba kusudi la Mungu.
You have come the realm of spirit carrying God's purpose.
Watu wakifungua kitabu chako ulichokuja na menyu yako duniani, wanaisoma, wanaona ni menyu ya mtu mkubwa duniani, lakini shida inaanza kutokea kwenye nchi.
When you open your book that you came into the world, they read it. They see the many of a great person, but the problem come from the land.
Ndio maana watu katoto kamezaliwa tu kadogo wanasema katoto kazuri jamani, ulivyokuwa unapendwa ukiwa mdogo, wanakuona na manywele, sema oh, katoto kamezaliwa katarime. Hamna katoto kama sasa hivi.
You see a child that is born beautifully.
Hata waliokuwa wanakufurahia utotoni sasa hivi wanakupiga vita.
People used to be happy for you. They are fighting you.
Menyu buku yako walipoiona tu mara ya kwanza, nasema huyu kabisa, hata jina tumpe ili jina kabisa la kumfikisha.
When they saw your many,
Wakakupa jina hata la maombi, jina la kimungu Mungu.
they gave you godly name.
Kwani kwa sababu huyu alipokuona mara ya kwanza akasoma menyu buku yako, akagundua wewe safari yako ni mbali.
When they saw the first time, they look at the menu book. They saw you have a big journey.
Una kitu kikubwa cha kimungu ndani yako kutokana na menyu buku yako.
You have a godly thing in you, according to a menu book.
Huyu ataitwa hivi.
Nitashukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Mifupa yangu haikusitirika kwako,
Mifupa yangu haikusitirika kwako,
nilipoumbwa kwa siri,
nilipoumbwa kwa siri,
nilipoungwa kwa ustadi
nilipoumbwa kwa ustadi
pande za chini za nchi.
pande za chini. Angalia,
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
yaliniona kabla sijakamilika.
Chuoni mwako,
Chuoni mwako, unaposikia chuo maana yake ni kitabu.
You hear of the continents about book.
Biblia inaposema Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasema, naye akachukua chuo cha nabii Isaya akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kutangaza chuo cha nabii.
Luke 4 verse 18. He took the book of Prophet Isaiah, looked for the place written. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach gospel to the poor, to announce the book of Isaiah is a book.
Maana yake ni kitabu. Kila mtu umekuja na kitabu chako.
Each one of you, you have come with your own book.
Rudi hapo.
macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Sijakamilika.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia.
Kila kitu kimeandikwa, una kitabu chako.
Everything is, you have your own book.
Kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote.
Before you are complete. In your book, everything was written.
Maisha yako yote yako kwenye kitabu.
All your life is inside the book.
Unapokuja duniani, unakuja umebeba mkononi na menu buku yako ambayo inakuongoza uishi hapa.
When you come in the world, you come carrying. You have your own menu book that leads you how to live here.
Kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili utasoma, anasema kulikuwepo na wana wa Isakari waliokuwa wanajua kusoma majira na nyakati ya wana wa Israeli.
The Second Chronicles you read, there are children of Issachar who knew how to read seasons, the times of children of Israel.
Leo watu wengi hamjui kusoma majira ya nyakati ya maisha yako kwenye kitabu chako.
Most of you don't know how to read seasons and times of your life. On your book, just go.
Unaendaenda tu, unaendaenda tu, unakimbia kimbia tu.
Just go.
Kwa nini?
Just keep on running.
Kwa sababu kitabu chako ukijui kukisoma.
Why? Because you don't know your book, how to read it.
Haujui majira na nyakati ya maisha yako.
You don't know seasons and times of your life.
Haujui majira na nyakati ya Mungu kwenye maisha yako.
You don't know seasons and times of God in your life.
Ndio maana unahangaika.
That's why you're wondering.
Acha kuhangaika.
Stop wondering.
Majibuku yako inakutaka uweje hapa duniani?
How does your menu book want you to live here in the world?
Hujaokoka tu ili usiende jehanamu ya moto uende mbinguni. No.
Not about salvation, you go to heaven.
No.
That's not enough.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
Revelation 5 verse 9.
Tumeokoka ili tuwe wafalme na ukuhani katika ulimwengu wa roho.
We are received salvation to be kings and priests in the realm of spirit.
Sio tu uniokoke niende mbinguni. No.
Maana kile ulichozaliwa nacho ambacho ni kipawa, ambacho ni karama, ambacho ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, hicho ndio kitakuletea fedha, hicho ndio kitakuletea watu, hicho ndio kitakuunganisha na mataifa, hicho ndio kitakupeleka kazini, hicho ndio kitakufanya uwe mtu fulani.
Whatever you are born with, that is a gift. That's a gift. It's something that God has put in you. That's what will bring you money. That's what will bring you people. That's what will connect with nations. That will send you to work. That thing will make you be a certain person.
Kitabu chako kuna kitu umekuja nacho, lakini shida hali ya kiroho ya nchi yako, hali ya kiroho ya ardhi yako, hali ya kiroho ya mahali ulikozaliwa, hali ya kiroho ya damu iliyomwagika.
Your own book, there's something you have come with. Problem, the spiritual condition of the land, spiritual condition of your land, the spiritual condition of where you are born, spiritual condition of the blood that was shed.
Damu inalia, inalia, naisikia damu ikinilia kutoka ardhini, naisikia damu ikinililia kutoka kwenye nchi yako.
Cry. I hear the blood cry from the ground. I hear the blood cry from your own land.
Hali ya kiroho ndio imezuia upenyo wako, hali ya kiroho ndio imezuia kustawi kwako.
The spiritual condition is blocking your breakthrough. Spiritual condition is blocking. You are thriving.
Mungu akikuangalia anaona mambo makubwa ndani yako.
When God looks at you, he sees big things in you.
Mungu wakati ananiita, nimwambia Mungu niambie kwanza natakiwa kwenda mpaka wapi?
When God called me, I told God, what is my boundary?
Umeniita kwa ajili ya kimtaa,
You have called me for the street,
umeniita kwa ajili ya kimtaa fulani
for a certain street,
au kata fulani,
or a certain division,
au nimeitwa kwenye ka district.
or in a district.
Umeniita kuwa kwenye kata, kwenye mtaa,
Have you called me to be in division, in street,
au kwenye wilaya au mkoa au taifa.
in the district or nation?
Nikaingia kwenye maombi sana, nikaomba Mungu, nataka unifungulie leo menu buku yangu ya utumishi.
I went into prayers. I want to see my many books of serving.
Mimi maili zangu ni wapi? Natakiwa kufika wapi? Utumishi wangu ni kanisa la aina ipi?
What is my boundary? What man of church should I have?
Nisiite tu kanisa si nani nani international. Kuna makanisa mengi yanaitwa international, lakini mchungaji hata hajawahi kwenda hata mpaka wa Holoholo.
There are some churches that are international, but they don't resemble the calling of the church.
Kuita jina international haikusaidii kwamba wewe ni international.
Having international doesn't matter.
Kitabu chako kinasema wewe ni wa international. Na kama kinasema wewe ni wa international, umefanya juhudi gani na jitihada gani kwenda kwenye international?
Your book saying you're international, and if you're international, what effort are you doing to go to nations?
Nasema tu nisiite tu ministry international, alafu nikaishia tu kwenye kamtaa tu pale na wachawi na kupambana nao.
You should not have international and end it a street fighting witches.
Leo watumishi wengi kila mtu international, international.
Every servant is serving international.
Umeitwa kwa international au unaiga?
Have you been called for international or are you copying?
Usiige.
Don't copy.
Angalia menu buku yako.
Look at your menu book.
Na sisi hatuna shida ya kukufuatilia.
We have no problem following you.
Tutaona matunda na matokeo ya huduma yako.
Who see fruits and fruits of your ministry?
Kama huyu kweli menu buku yake ni ya international.
If your menu book is of international.
Usikii mapepo ya kupigana na huduma inayoenda international ni sana na mapepo yanayopambana na mchungaji wa local church au wa national au wa district
The demons that fight to the international are the same demons that fight to the local pastors or district pastors
au wa street.
or street.
Mapepo yanayopambana na mtu anaenda international tofauti na mapepo yanayopambana na mtu wa district.
Demons that fight to the people of our international are different from demons of our district churches.
Leo watu wengi wanajiuliza mbona Omega watu wanakuja wanaenda. Au usifikiri ni jambo dogo kusimamisha misingi ya international wewe.
Don't think it's easy to lay foundations of our international church.
Sio tu international, kimataifa, all nation.
All nations, mataifa yote.
All nations. Usifikiri misingi yake ni ya kawaida.
Mataifa yote. Don't think the foundation is that easy.
Msingi wa ghorofa 4 tofauti na msingi wa ghorofa 12.
4 flat is different from 12 flat building.
Ujenzi wake ni wa muda mrefu wa msingi kuliko boma kwenda juu.
The construction is for a long time.
Mainjinia wanaelewa.
Engineers understand that.
Kwa hiyo kabaki tu unalaumu mbona Omega iko hivi Omega.
Not they say, oh, Omega is like this.
No, this is all nation. Anga lake la kushika anga sio rahisi.
Don't pinpoint.
Vita yake sio rahisi.
Holding the atmosphere is not easy. The war is not easy.
Hutaki kulalamika, unatakiwa kuniombea.
You should not complain, you should pray for me.
Ulize jirani yako, what your menu book?
Ask your neighbor, what is your menu book?
Ni pale Boko.
Is it Boko?
Menu book ni pale. Pale Kibaha. What's your menu book?
What is your menu book?
Muulize jirani yako, menu book yako unaijua wewe?
Ask your neighbor, do you know your menu book?
Watu wengi tungetulia tukalisikiliza neno la Mungu tungefika mbali.
I said to down, this is God's word, will go far.
Lakini wengi tunakimbizana na maisha kuliko kukimbizana na kumjua Mungu.
Most of us, we are chasing after life than chasing to know God.
Unajua, nataka niwasaidie ndugu zangu.
I want to help you, brethren.
Neno la Mungu ni kioo.
The word of God is a mirror.
Unajitazama unavyotakiwa kuwa.
You look at yourself, how you're supposed to be.
Neno la Mungu linapokuja ni kioo, linakuonyesha unatakiwa kuwa vipi.
When the word of God comes to you, it's a mirror. It shows you how you are supposed to be.
Na neno la Mungu linakuonyesha wewe unajionaje na Mungu anakuonaje.
The word of God shows you how to see yourself. How does God see you?
Ukisoma kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 25 na Ufunuo wa Yohana sura ile Ya ngapi?
James 1:21 to 25.
Ya 3 mstari wa 15, 16, 17 pale mpaka 18.
Revelation 3.
Na Wakorinto wa pili utaona neno la Mungu ni kioo. Wakorinto wa pili 3:16 hadi 18.
The word of God mirror.
Neno la Mungu ni kioo.
The word of God is a mirror.
Ni kioo.
It's a mirror.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lilopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Ndio. Wekeni mbali uchafu wote Ndio. Ndio.
Lakini iweni watendaji wa neno,
Iweni watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu,
wala sio wasikiaji tu. Watu wengi si watendaji wa neno.
Most people, they are never doer of the word.
Tunasikia neno lakini hatulifanyii kazi.
We hear the word, we don't put it into action.
hali mkidanganya nafsi zenu.
Ndio.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Ndio. Anayejiangalia uso wake katika kioo, alafu ujiangalia uenda zake
Katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
alivyo.
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Ndio. Umeona? Kwa hiyo neno la Mungu ni kioo, linapokuja linakumulika.
The word of God is a mirror. It comes to you.
Huyu Yakobo anaongelea neno la Mungu ambavyo linamtazama huyu mtu.
James is talking about the word of God that is looking at this person.
Mungu anakuonaje?
How does God see?
Neno linakutazama vipi?
How does the word look at you?
Kama kioo.
Like a mirror.
Linakupa mwanga wa kujitazama unatakiwa kuwa wapi.
It gives you light to see where you're supposed to be.
Lakini Ufunuo, kuna watu neno linapokuja yeye anajiona hivi, lakini neno linamuona hivi.
Revelation is the word comes. That's how the world sees them, but they see themselves different.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17.
Revelation 3 verse 17.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa
Ndio. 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 Hujui, unaona? Unajiona wewe kila kitu umemaliza duniani.
You see, you have finished everything in the world.
Unajiona uko sawa duniani.
You are fine in the world.
Lakini kumbe haujui.
But you don't know.
Haufahamu.
You have no understanding.
Kuna watu unajiona uko sawa, lakini kumbe hauko sawa.
People see that you are safe, but you are not safe.
Mimi ni tajiri, kumbe maskini. Neno linakuona maskini.
I'm rich, but you are poor. The world sees you as poor.
nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Huu mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Amen.
Umeona? Wewe unajiona umevaa, neno linakuona uchi.
You see your dress, the world sees you are naked.
Unajiona umekamilika, neno linakuona hujakamilika.
You are complete. The world sees you perfect.
Unajiona tajiri, neno linakuona maskini.
You see yourself rich, but the world sees you poor.
Neno ni kioo.
The world is a mirror.
Wakorinto wa pili anasemaje sura ile ya 3 mstari wa 16 18?
2 Corinthians chapter 3, verse 16.
Nataka nikwambie kwa habari ya neno, kwenye neno mwambie yako neno.
In word, tell your neighbor word.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 18.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18, Biblia inasema, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji
Ndio. Wakati wowote. Ndio. Ule utaji.
huondolewa.
Uondolewa.
Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Bwana ndiye Roho. Ndio. Penye uhuru.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji,
Kwa uso ni kioo, uso.
Face is a mirror.
tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa
Ndio. Ndio, kama vile katika kioo. Neno la Mungu ni kioo.
Return the glory of the Lord. The word of God is like a mirror.
Neno la mwambie yako, neno la Mungu ni kioo.
Tell you the word of God is a mirror.
Nakuja kuangazia maisha yako.
It brings light for your life.
tufanane na mfano huo huo, na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Tumebadilishwa tufanane na nani? Na mfano huo huo. Toka utukufu hata utukufu. Kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Mwokozi.
Amen.
Kwa napokuletea neno nakuletea kioo ujitazame.
When I bring word to you, I bring you a mirror. You look at yourself.
Menyu buku yako unatakiwa kuwa wapi?
You are manageable. Where are you supposed to be?
Neno ni kioo kinachokuonyesha unatakiwa kuwa wapi wakati gani.
The word is a mirror that shows you where you're supposed to be at what time.
Hali ya kiroho.
Spiritual condition.
Huyu anasema umezaliwa katika nchi ya Mkanaani.
It says you are born in the land of Canaan.
Nchi ya Mkanaani.
The land of Canaan.
Hali ya kiroho ya Ukanani inasababisha huyu Yerusalemu awe vibaya.
Spiritual condition of Canaan. It caused Jerusalem to be bad.
Mstari wa 6 anasema nalipokuwa ninapita, Mungu akipita anaona unagaagaa kwenye damu, unagaagaa kwenye mahangaiko, unagaagaa kwenye maagano ya hali ya kiroho yaliyokuchukua damu.
Verse 6, when I was passing, when God passes, he sees suffering from the blood. You are wandering from the spiritual covenant that took the blood.
Akasema ninakuona unagaagaa kwenye damu yako, unahangaika kwenye damu yako.
I saw you wandering from your blood. You are suffering from your
Wengi tunahangaika kwenye maagano, hali ya kiroho ya ardhi.
Most of us are suffering from the covenant, spiritual condition of the land.
Akasema na uwe hai.
He said, be alive.
Maanake huyu mtu amekufa, maono yamekufa, nyota imekufa, kitabu chake kimekufa.
This person is dead. Visions are dead. Star is dead. The book is dead.
Anamwambia na uwe hai, na narudia tena, na uwe hai ndani ya damu yako, na uwe hai.
He says, be alive. I repeat, be alive. In your blood, be alive.
Soma mstari wa 6 Ezekiel, baada ya kuwa huyu amezaliwa kwenye nchi ya Mkanaani, mstari wa 5 wa 6 ule. Mungu akikutembelea nyumbani kwako anaona unagaagaa tu, unahangaika hangaika.
When God visits you in the house, he sees you are polluted, you are suffering.
Mungu akikutembelea pale nyumbani anaona mnahangaika wewe na watoto wako.
When God visits you in the house, you see you suffering with your children.
Mnaishi lakini mmekufa.
You live, but you are dead.
Ufunuo anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa.
Revelation says, you have a living name, but you are dead.
Japokuwa umeshika sana neno langu, ukuacha ukawa mwaminifu, lakini una jina la kuwa hai, umekufa.
You are holding on to my word. You have been faithful. You have the name of being alive, but you are dead.
Ezekiel sura 16 mstari wa 6, Biblia inasema, nami nilipopita karibu nawe
Ndio. Nilipopita karibu nawe, Mungu akipita karibu, yani ile umeomba unajiulizaga swali, mbona baba nikifunga nikaomba sana ndio mambo yanakuwa magumu.
When God visits, if I fast and pray a lot, things become hard.
Sasa Mungu anapita karibu yako, akipita karibu yako kuna yale mavitu yanafunuka, ndio maana hali inakuwa ngumu.
God visits closer to you. This that exposed, that's why situation becomes hard.
Akiwa mbali na wewe kuna vitu unacheza cheza, draft fulani unadokoa mahali.
When you are far, I saw drops that you play.
Sasa akipita karibu nawe vile vyote vinafunga, anatembea na haki.
When it comes closer to you,
Unaona mbona mambo uchumi ndio haufunguki nini? Mbona nimefunga ndio kila kitu kimepa. Sababu ukiwa mbali naye kuna draft fulani. Hey, bwana simu, sawa. Kwa hiyo unaona pako sawa. Sasa ukifunga anakuwa hapa. Maana yake yote anakuzungukia. Sasa mpaka upambane ili adui na yeye hataki kuachia, ili adui aachie kabisa, utembee sasa maisha yako yote yatembee karibu na Mungu, ambao ni ngumu sasa hivi.
it's hard to work together with God.
Ukiamua lakini inawezekana.
If you decide, it's possible.
Ametupwa chini mtawala wa ulimwengu huu.
The rule of God has been casted down.
Na alipopita karibu nawe
When I pass closer,
nikakuona ukigaagaa katika damu yako, katika damu yako, na alikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
alikuona unagaagaa katika damu yako. Alikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Naam, na alikuambia, ujapokuwa katika damu yako
Naam. Na alikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
uwe hai.
Na alipopita karibu yako na alikuona unagaagaa katika damu yako, nikakwambia uwe hai.
when I pass closer to you, you are suffering in your blood. I told you be alive.
Nikakwambia tena, ijapokuwa unagaagaa kwenye damu yako uwe hai.
I told you again. Although you stumble in your blood, be alive.
Maana huyu anagaagaa. Damu ni nini?
You are stuck in your blood.
Ni agano. Nikwambia hakuna agano lolote.
There's covenant.
Ukisoma kitabu kile cha Waibrania sura ya 9.
Hebrews chapter 9.
Ngoja nikusomee kidogo. Waibrania sura ya 9.
Amen.
Hebu soma ule mstari wa 18.
Hebrews 9:18.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Ndio. Hakuna agano linaloanza pasipo damu.
Never a covenant that starts without blood.
Nataka nikwambie hakuna agano lolote.
There is not any covenant.
Mungu alivyotengeneza mfumo wake
When God formed his system,
wa kuanza ukurasa mpya, unaanza na damu.
to form a new page, it starts with blood.
Angalia maisha ya kuachana, separation za sasa hivi zilivyo kubwa.
Look at the life of separation. How big it is.
Kwa nini? Kwa sababu angalia wamama na vijana wa miaka ya 90.
Why? Because look at women.
Ilikuwa binti anaenda kuolewa na usichana wake, anayeanza kutoa usichana wake ni yule mume wake.
90 youth. The ladies be married their virginity.
Hata wapite mapito gani, agano la damu linasimama, hawaachani.
Husband will break the virginity. Stand.
Kwani kwa sababu kuna mwanzo wa agano la damu.
Because there's a beginning of the blood covenant.
Lakini leo aliyekutoa damu sio aliyekuoa.
But the one
Hata mkipishana, agano la damu halipo kwenye hiyo ndoa, kwa sababu kuna aliyetoa damu na akaweka agano kwa damu, hayupo, mmeachana. Aliyekuoa hahusiki na hiyo damu.
is not involved with that blood.
Nataka nikwambie ukweli, utakusaidia.
Let me tell you the truth to help you.
Utabaki mbona ndoa zinavunjika? Zinavunjika kwa sababu hakuna agano linaloanza pasipo damu.
Marriage break. There's no covenant that starts without blood.
Ndio maana mkikorofisha kidogo tuachane, kwa sababu hakuna agano.
You have conflicts. Let's separate. There's no covenant.
Agano lolote linaanza na damu.
Any covenant starts with blood.
Nimekusomea Waebrania. Tunajiuliza maswali mengi wanasheria, nini leo? Nini kimetokea? Watu hawavumiliani. No. Zamani watu walikuwa wanaweza kuvumiliana kwa sababu walikuwa wako ndani ya agano.
No patient in marriage. In the past, people could endure because they were inside a covenant.
Agano linashikiliwa na damu.
The covenant is all that blood.
Kwani kwa sababu yule aliyemuoa ndo alimtoa usichana wake.
Why? The one is married break the virginity.
Kwa hiyo hata wakivurugana kiasi gani, kuna lile mwanzo wa agano unaitwa umeanza na damu.
They have confusion. There's the beginning of covenant that was started with blood.
Wanavumiliana. Baba ni mlevi, anaweza akazaa na huko, akazunguka na huko, akalewa mpaka akauza na viwanja na nyumba, lakini mama yupo na ndoa ile mpaka wanazeeshana, kwa sababu kuna damu ilianza kwenye agano lao.
The be patient. The husband is drunkard. They go area. He said the land house, but the mother is there. They get old again. Blood that started their covenant.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 4, Biblia inasema yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Ndio.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio. Isiyo na mawaa itawasafisha dhamiri zenu na
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
Ndio. Ndio. Haya, soma, endelea hapo uone mengi.
Amen.
Yaani hakuna urithi bila kufa.
There's no inheritance without death.
Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu.
Ndio. Hata lile la kwanza alikuanza pasipo damu.
The first one did not start without blood.
Alikuanza pasipo damu.
It did not start without blood.
Hakuna agano linaanza pasipo damu.
There's no covenant that starts without blood.
Mungu alivyotengeneza mfumo wa vitabu vyetu vya hapa duniani, kila unapoanza season mpya kuna agano la damu.
When God created the system of our books in the world, every time you start a new season, there's the blood covenant.
Hakuna agano linaloanza pasipo nini?
There's no covenant that starts without blood.
Damu. Uliwahi kujiuliza placenta inapopasuka, wale madaktari wako kule, placenta inakuwa ina nini?
Have you ever asked yourself, when the placenta bursts,
Ina maji na nini?
just water.
Mtoto anapozaliwa kile inapasuka inaitwa nini?
The child is born.
Placenta,
Placenta inakuwa ina nini?
damu na maji.
Yale maji yanadondoka hewani chini.
Chini,
Chini ni nini?
ardhi.
Ardhi. Kwa siku kabla ya mtoto kinachoanza kupasuka ni nini?
Before a child, what burst first?
Placenta.
Yes. Kabla wewe hujaingia duniani, kinachoanza kuingia duniani ni damu na maji.
Before you come into the world, what begins to burst first is the water and blood.
Ndio maana ukombozi wa Yesu Kristo ilibidi atoe maji na damu kwenye ubavu wake kwenye kitabu cha Yohana, kwa ajili ya kurepress maji na damu vilivyomwagika siku uliyozaliwa kabla wewe hujaja duniani.
Lord said Jesus during the transfiguration, he had to produce water and blood.
Na Mwanzo 4 mstari wa 10 inasemaje?
Not to replace the water and blood.
Damu inanilia kutoka ardhini. Unafikiri maisha yako utayamuaje?
The blood is from the ground.
Hali ya kiroho ya siku ya kwanza ambapo damu ya placenta na maji ya placenta kabla yako yalipokelewa kwenye ardhi ndio yanaamua maisha yako.
The spiritual condition of the first day, where the blood of placenta and the water from placenta and the seed of the ground will decide your life.
Kwa umegundua chanzo cha maisha ya watu wengi tunafungwa.
Is the source of most people's lives why you get into bondage.
Hakuna agano linaloanza bila.
There's no covenant that starts.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi leo tuko makanisani, tunazurura, tunahangaika, tunatafuta miujiza, lakini nataka nikwambie hauna namna yoyote utatoboa, utafanikiwa mafanikio ya kudumu na kuendelea kwenye kizazi chako kama usiposhughulikia kitu kinachoitwa hali ya kiroho ya mahali ulipotokea kwenye ardhi.
There are so many people today. We are in churches. We keep on suffering, we look for miracles, but you don't have any money. You make it. You succeed. Eternal success. If you don't deal with the spiritual condition of your origin from the land.
Ipo damu ya Yesu, ni kweli inanena mema, lakini kuna sehemu yako ya kufanya.
The blood of Jesus fine, but you have your part to do.
Angalia Rahabu alizaliwa kwenye nchi ya Sodoma, kwenye nchi ya nini?
Look at Rahab. She was born. She was born in Sodom,
Ya Yeriko.
in Jericho.
Rahabu kahaba.
Rahab the harlot.
Lakini Rahabu amezaliwa, kitabu chake ni kumzaa kuingia kwenye generation ya Yesu Kristo.
Rahab, her book was Was to enter the generation of Jesus.
Yeye aliyezaliwa ana kitu kikubwa, lakini ile ardhi damu yake iliyomwagika kwenye placenta na maji ikamfanya Rahabu afanane tabia na watu wa Yeriko.
The one was born as big thing. The spiritual condition, the blood and the water made Rahab does same character the people at Jericho.
Na alipozaliwa tu pale, Rahabu anafuatwa na roho ya ukahaba, lakini hakuwa kahaba.
When she was born, Rahab, she has spirit of harlot. She wasn't in harlot.
Alipokata kitovu akahama, Yoshua akamuhifadhi.
But the navel was Joshua hid her.
Rahabu akaacha ukahaba, akaolewa na Solomon na akamzaa nani?
Rahab ceased from being an harlot,
Boaz.
and she bore Boaz.
Angalia Ruthu.
Look at Ruth.
Ruthu alikuwa Sodoma, hali ya kiroho ya ile nchi ilikuwa ni laana, lakini Ruthu alikuwa amebeba nyota ya mwanamke mwenye kuaminiwa na Mungu kulea watu wakubwa na kuingia kwenye generation ya Yesu.
Ruth was in Sodom. The spiritual condition of that land was a curse. Ruth was carrying a star of a woman, be trusted by God to raise great men and enter the Jesus generation.
Lakini alipozaliwa pale akaingia kwenye roho ya kuua wanaume na roho ya utasa.
But when she was born there, she entered the spirit of killing, of barrenness.
Alipotoka tu akajitenga kile kitovu, ameenda tu Benjamini ya Yuda akakutana na Boaz, akamzaa nani?
When she left, she separated herself. She went to Benjamin Judah. She met Boaz.
Akamzaa nani? Obedi. Obedi kamzaa Yese, Yese mfalme Daudi.
She bore Obed. Obed bore Jesse. Jesse bore David.
Angalia mbegu ya kahaba na mbegu ya tasa zinakutanishwa, zinamzaa mfalme kama Daudi.
Look at seed of a harlot as the seed of a barren, they meet together. They bore a king like David.
Hali ya kiroho.
Spiritual condition.
Baada ya Rahabu kutoka Yeriko, hatuoni tena ukahaba wa Rahabu.
After Rahab came from Jericho, we don't see Rahab being a prostitute.
Uliwahi kuona Biblia imeandika tena ukahaba wa Rahabu? Hapana. Kasome kitabu cha Matendo, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5.
Go read the book of Matthew.
Hakuna tena ukahaba wa Rahabu.
There's no prostitution again concerning Rahab.
Baada ya Ruthu kutoka Sodoma, kutoka nani?
After Ruth came from Sodom, came from Moab.
Kutoka Moabu, tunamuona tena Ruthu akiwa tasa? No, anamzaa mtoto.
You don't see her being barren. She bore a child.
Hali ya kiroho inaweza ikafunga maisha yako.
Spiritual condition can bound your life.
Kitovu chako hakijakatwa.
Your nerve has not been cut.
Amen.
Amen.
Unasema kilidondoka. Okay, kuna muunganiko wa mama na mtoto
Is there a connection between mother and the child?
ambacho ni kitovu.
Which is the navel.
Chakula kinaenda. Unapozaliwa si wanakata.
When you're born, they cut it.
Kale kanakobaki kale wanakaacha kananyauka, kila mmoja anajitegemea.
What they make it dry and they depend on their own.
Kakinyauka kakidondoka, nani alikachukua?
Who took it ready to fall down?
Bibi alipeleka wapi?
The umbilical cord.
Lazima alipeleka kwenye miungu. Huyu ni wa kwenu.
The grandmother took it to the gods.
Kama sio kwenye migomba, na alizungumza kitu na alipeleka kwenye ardhi.
And she spoke something. She took it to the ground.
Kale kakipande kalikokauka kale, hiyo alitupa, alizungumza.
The umbilical cord that dried. They spoke something about it.
Sasa kuna kitovu cha kimwili na kuna kitovu cha kiroho.
The spiritual navel and physical navel.
Anasema ulipozaliwa katika nchi uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
When you are born, the land of your birth, your navel was not cut.
Hali ya kiroho, huwezi enda, huwezi piga hatua, usogei.
The spiritual condition, you can't progress. You can't move forward. You can't progress.
Leo acha usogee kwa jina la Yesu.
Today, may you move on in Jesus' name.
Acha usogee kwa jina la Yesu Kristo.
May you progress in Jesus' name.
Acha usogee kwa jina la Yesu Kristo.
May you progress in Jesus' name.
Nasema acha usogee kwa jina la Yesu.
May you progress in Jesus' name.
Acha usogee kwa jina la Yesu Kristo.
May you progress in Jesus' name.
Ninatamka kitabu chako cha mafanikio kianze kufunguka.
I declare your book of success to start opening up.
Ninatamka kitabu chako kianze kufunguliwa.
Let your book of success begin to be opened.
Acha usogee sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
May you progress according to the will of God.
Hallelujah, glory to Jesus.
Amen.